Mheshimiwa Kunti atafuatiwa, Mheshimiwa Kunti Majala atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira. Mheshimiwa Ramadhani Suleiman Ramadhani ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye itifaki hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niwapongeze serikali kwa kuona sasa ni wakati umefika wa kuweza kutuletea azimio hii ama itifaki hii. Mheshimiwa Naibu Spika, itifaki hii ina maslahi mapana sana na wakulima wetu pamoja na wafugaji. Lakini pale wafugaji na wakulima wanaponufaika, ni moja kwa moja taifa letu linakwenda kunufaika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nishauri serikali kwenye mambo kadhaa ili tuweze kufanya vizuri. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye itifaki hii, kwenye swala zima la mifugo, afya ya mimea pamoja na mazao yote, tuna upungufu mkubwa wa wagani ambao wao ndio wana uwezo wa kwenda kuhakikisha bidhaa zetu, kwa maana ya mifugo yetu, kwa maana ya mimea yetu, matunda yetu, mboga zetu, kila kitu kitakwenda kukidhi mahitaji ya itifaki hii. Sasa kumekuwa na kigugumizi cha muda mrefu, Mheshimiwa Naibu Spika, cha kutokuajiri maafisa ugani. Sasa niombe serikali, kwa kuwa tumeamua kuingia kwenye itifaki hii, ni wajibu wetu kama nchi kuona umuhimu wa kwenda kuajiri maafisa ugani wa kutosha ili tuweze kunufaika na hii itifaki. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kitu kingine ni swala zima la watafiti. Bila utafiti pia bado hatutaenda kuleta tija kwenye hii itifaki. Watafiti wetu wametengwa, wametelekezwa, hawana chochote ambacho wanakifanya. Wapo tu wanaitwa watafiti. Lakini kwa maana sasa ya kwenda kutekeleza na kupata tija kwenye itifaki, niombe serikali ione namna bora ya kwenda kuwaongezea fedha za kutosha watafiti wetu ili waweze kufanya kazi nzuri itakayoleta matunda kwa taifa letu kwa ajili ya hii itifaki. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu wamesema swala zima la watu wadhibiti ubora, na Mheshimiwa Ndakidemi amesema kwamba TBS imezidiwa. Ni kweli. Sasa wakati serikali inakwenda kuangalia ni namna gani ya kuanzisha chombo kingine ambacho kitakwenda kumsaidia TBS, mimi niiombe serikali iende ikaongeze nguvu ya budget, lakini pamoja na wataalamu na vitendea kazi TBS ili waweze kuifanya hii kazi kwa ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hilo na swala zima la elimu kwa watendaji wetu ambao wanakuwa wako mipakani. Mheshimiwa Naibu Spika, pia niombe nchi wanachama tukiwemo sisi wa Tanzania tuende tukatoe elimu kwa watendaji wetu ambao wako mipakani ili waweze kuelewa mkataba huu namna gani ulivyoingia, ni vitu gani vinavyozingatiwa, ubora ni upi, ili kuondoa changamoto kwa Watanzania wetu ambao watakwenda kuwa wanafanya hizo biashara. Jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho natamani pia kuishauri serikali, natamani kuona sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, itifaki hii inaenda kuwa ni mwarobaini wa changamoto mbalimbali zinazotokana na mapungufu ya bidhaa zetu tunapokwenda kuzipeleka kwao ama zinapokuja kwetu. Tuliona miaka michache iliyopita, miwili au mitatu, tuliteketeza vifaranga, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini tuliona mahindi yetu yakikataliwa mpakani. Sasa kwa mujibu wa hii itifaki, iende katuweke wamoja na tuende tutafute njia mbadala nzuri itakayokwenda kutusaidia kuondokana na hizi changamoto za kuwa tunaendelea kunyosheana vidole na nchi za wenzetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jingine kwa msisitizo tu ni swala zima sasa la sheria, kwamba wizara sasa mtuletee mswada wa sheria, kanuni na sera ili tuweze kupata kitu kitakachokwenda kutusaidia kuisimamia itifaki hii. Msipotuletea mapema, ina maana tutaidhinisha leo, Mheshimiwa Naibu Spika, then tutaenda kuweka makabatini kwenye shelf zetu, hatutaweza kufanya kitu chochote na mwisho wa siku tutakuwa hakuna kitu chochote kinachokwenda kufanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, mimi nakushukuru kwa nafasi. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Ramadhani Suleiman Ramadhani. Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana ajiandae.